Hello, hello, it's your boy Wanjala Brian hapa, ukipenda Yobrabi, na leo nimewaletea interview ingine noma sana ya jamaa legend, na si legend wa football ama legend wa labda kwa redio nini kama presenter, lakini bado ni legend wa kwa radio, lakini yeye atatuambia ni legend kivipi. Najua labda watu wengi wenu washaimsikia, labda hawajaimuona, lakini leo nimewatafutia huu jamaa wangu ndo atatuambia jina yake. Kwa hivyo come na mimi. Hello, hello.
Ni aje?
Hello, mambo.
Poa sana.
Nataka uambie jina lako ndo wajue ni legend mgani naongelea.
Kwa majina naitwa Peter Githina.
Aha. Ukiwa hapa hivi.
Kutoka, kutoka hapa Country Bus, na mimi ndio kinyozi hapa Country Bus, nanyolea watu hapa Country Bus.
Aha. Aha. Najua saa kuna venye saa watu wamesikia jina Peter Githina.
Mm,
Definitely huwa Kenya, almost Kenya yote kila mtu huwa anakusikia. Juu kaa venye nilikwambia mara ya kwanza mimi kuja, nilishtuka kuona hey, hapa ndo kwa Peter Githina juu nilikuwa nakusikiza nikiwa hata mdogo.
yenyewe. Yeah.
Apart from mimi being fan wa tuseme redio pia, mi ni fan wako kutoka nikiwa mtoi.
Mm, ni kweli. Oh, asante.
Eh, so kabla tuingie kwa story labda yako ya kuwa fan wa kwa redio vile ulianza, labda unaweza kutuambia hapa Country Bus ulikuja mwaka gani?
Yenyewe. Mm.
Juu mi nakumbuka niliona hapa kitambo sana.
Hapa Country Bus nilikuja mwaka wa 1993.
1993.
Yeah.
Hey, hata nilikuwa nimebakisha kiasi kuzaliwa, sikuwa nimezaliwa bado.
Hapa nimekaa kwa muda juu nilikuja kama niko kijana hivi, sikuwa nimeoa na nilikuja kufanya hii kazi, bado naendelea kufanya.
Mhm. Kwa hivyo umeifanya hizo miaka almost unaelekea 30 ama unaelekea?
Almost, yeah, kabisa.
Aha.
Nilianza kuifanya nikiwa kijana, nikaendelea hivyo mpaka nikaoa, nikapata watoto nikiwa na bibi yangu.
Aha. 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 Yes. Oh,
Hata hii kazi bado ndio inaendelea kuwasomesha.
by the way, huwa unajiita pale aka Baba Waithera Baba Gathoni.
Baba Gathoni, Baba Waithera, Baba Maina, hata Baba Saimo.
Waithera huwa nasikia ukijiita hivyo. Okay, wagotea akina Saimo, akina Waithera, mmegotewa na dada hapa.
Eh,
Kwa hivyo mjue.
eh, mm,
So kuna story that means kama umeishi hapa hizo miaka zote, hapa ndo umelishia familia yako na kila kitu.
mm, kabisa kabisa, kila kitu, kila kitu.
Kila kitu kila kitu umekuwa ukifanyia hapa hivi. Okay, yenyewe kwa hivyo kazi, that's why hatufai kuchagua kazi especially sisi mavijana.
Mm, ni kweli enyewe, eh,
Kama wewe wote umetoboa hapa, hii life yote miaka hii yote ukiwa hapa,
bora kuheshimu kazi.
that means discipline na consistency inaweza peleka mtu far, eh?
Mm, kabisa.
Okay, so kitu tena ingine ningetaka kujua sasa ni kuingia hapa kwa mambo na venye umekuwa fan wa redio.
Kwa maredio ya
So kitu ningetaka kusema ni redio kwanza huwa unapenda sana ama ulijikutaje wewe ni fanatic wa redio? Unajua?
enyewe kutoka nikiwa mdogo hivi, wakati nilikuwa nalelewa na wazazi wangu huko Gishagi, huwa nilikuwa napenda redio sana
Aha. Aha. Kwanza Gishagi ilikuwa ni wapi?
huko Murang'a.
Oh, kwa hivyo umetoka Murang'a eh?
Na mimi ni mtu ya Murang'a,
Ah, big up by the way, watu wa Murang'a hiyo ni base pia. So ulikuwa umetoka Murang'a place inaitwa Gituge.
place inaitwa Gituge, Choi Matuto Village.
Ehe. Oh, ndo sasa siku hizi huwa nasikia ukitaja taja Juja Farm.
Juja Farm ni mahali nilienda nikapata ka portion kalandi hivi nikajenga hapo hapo, ndio naishi na familia yangu.
Ehe. Eh. Wewe ulinyakua wakati ilikuwa inanyakulika eh?
Ah, hakuna mambo na kunyakua.
Si ile ingine nasema ulinunua mapema wakati ilikuwa inanunulika eh?
Si ndio yenye basi nilinunua.
Eh? Juu siku hizi nasikia kununuliki lakini.
Kuna wale wananunua juu unajua mifuko haifanani.
Eh.
Kuna wale wako nazo, kuna wale hawana na wanaendelea tu na kununua.
Ehe. Okay, so kitu ingine ningetaka kusema, unajua mi wakati the first time nilikuwa nakusikiza kitambo, nilikuwa labda nakusikia kwa wewe especially watu wenye nilinotice mafan wenye walikuwa wanapiga simu sana kwa maredio, mi nikiwa mdogo, labda ilikuwa ni wewe, nilikuwa nasikia sana Peter Githina, ama pale KBC nilikuwa nasikia jamaa alikuwa anaitwa sijui Sam Anyango, sijui kama ulimsikia.
Na Mathenge wa Kabiro na Ushoto wa Munyororo.
Hao ndo nilikuwa nasikia sikia. Saa wewe jina yako pia ilistick sana.
Eh, ni kweli.
Alafu so ningetaka kuuliza labda uko na juu sahii tumeshakuwa na media station zingine nyingi sana, uko na favorite ama labda uko tu all round una enjoy tu zote labda?
Mimi mimi huwa nafurahi ile, yani redio zote bora iwe inasikika. Mimi ni fan wa redio zote.
Ehe. Oh, ni fun eh?
Yeah,
Na yani unapenda anything to do with radio, bora iwe na kitu yenye unataka.
kabisa kabisa.
Okay, hiyo ni fiti. So kitu ingine ningetaka labda kuuliza, najua watu wengi kaa sisi tukiwa pale home, kuna venye labda ungepata pia sisi tunachukua simu zetu tunajaribu kupiga azingi, Lakini mtu kaa wewe kidogo kidogo hata unaweza piga labda simu ikatike na urudi hapo hapo.
Eh,
Unaona? Lakini sasa si tuko pale tu tunapambana, unajaribu lakini simu haingii. Siri labda huwa ni nini?
Unajua hakuna ati mambo na siri. Ile kitu mtu anafanyaga usikufe roho, hata kama simu haijaingia wakati huo, bado unaendelea na kupiga, kupiga, piga mpaka saa zile itaingia.
Unapiga, unajaribu mpaka ingie.
Unafinya kufinya mpaka kidole inasikia uchungu.
Juu mimi hata kutoka nikiwa secondary, high school, nishajaribu kupiga lakini sijawahi sikika hata, yani radio haijaienda through. Sasa huwa nashangaa, mbona kwani Githina ni nini huwa anafanya? Hii
Nyinyi vile mnafanyaga, ukifinya finya mara kama tano hivi uone haingii, unakufa roho, unawachana naye.
Kwa hivyo
Lakini mimi hata kama ni masaa 3, bado nitaendelea na kufinya.
Utafinya hadi nini iingie?
Mpaka ingie.
Lakini kuna hii ingine labda unaweza call hivi usikie ikatike kidogo like tut, tut, then nakusikia tena una bounce back.
Ni bahati tu. Wacha niseme ni bahati.
Ni bahati.
Hakuna siri. Yeah.
Hey, juu mi huwa nashindwa huu Githina. That's why pia hata I had to look for you. Niangalie pia labda utanitolea hiyo siri ndo next time nikipiga labda pia nijaribu siri fulani. Kwa hivyo ni hivyo hivyo.
Siri ni kukosa kukufa roho. Hivyo tu.
Kwa hivyo kwa kila kitu ni mtu atie bidii.
Unatia bidii. Yeah.
Okay. So labda mostly huwa unatumia simu aina gani? Unajua kuna wengine huwa nasikia ati ukipiga na hizi zenu hizi hazitaingia.
Zile mulika mwizi. Unajua hii simu kama hii, mulika mwizi tu.
Mostly wewe unapiga na gani?
Unajua mimi huwa napiga kama nanyoa.
Na gani na hii?
Huwa natumia.
Oh, kwa hivyo si ile radio. Unajua nilikuwa nimeona radio pahali fulani, nilikuwa nafikiria ni radio call.
Natumia hii mulika mwizi.
Oh, hii ndo huwa inaingia eh?
Hii ni rahisi juu wakati nanyoa nafinya finya.
Ah, uko na customer kidogo.
Wakati nanyoa nafinya finya. Lakini touch.
Unaendelea. Ehe. Touch hizi.
Touch unaweza kuwa unafinya finya ufinyie mtu mwingine.
Oh, labda hapo pia ndo watu kaa sisi labda pia huwa tunakosea juu sisi huwa tunashinda na hizi touch zetu.
Nashangaa unasema nini?
Tunapambana, tunapambana,
Tafuta kabambe, tumie kabambe.
Next time I think nitatafuta kabambe. Pia kwa favorite station yangu ndio nitaenda pia nijaribu na hiyo kabambe nione.
Na itaingia, bora usikufe roho.
Nijaribu mara kadhaa.
Sio mara kadhaa, mara mingi.
Mara mingi eh?
Na usikufe roho.
Mpaka iingie.
Mpaka ingie.
Juu mazee juu. Watu wengi I think huwa wanakusikia, lakini unajua uliniambia kitu moja, we si mtu wa mitandao sana. Lakini unajua watu saa huwa wanakutafuta, waangalia huyu Peter Githina huwa amejificha wapi ama huwa anakaaje. Huwa tunakusikia, unajua kisa kila mtu akikusikia huwa anatengeneza picha yake kwa mind yake. Ah, huyu Peter Githina.
Ni kweli. Ukiniangalia kwa Facebook huwezi nikosa.
Oh, huko, oh, bado huko huko eh.
Kwa Facebook niko.
Ehe, kwa hivyo Facebook huko. Ehe.
Na hii jina ni hiyo hiyo tu. Peter Githina.
Hiyo hiyo. Hakuna wale wakora wanajitanga majina ya Githina bado labda ni.
Si ile sura unaona hapo ndio utaona pale kwa Facebook.
Ndo saa itaona hapo hivyo eh. Okay, so that's why lakini I think ni venye sikuwa nimekutafuta hapo basi. Juu nilikuwa najaribu kutafuta na sikuoni, lakini mpaka nikakuja hapa, nikakutafuta tu hapa nikajua nitakupata.
Ni kweli. Ni hiyo sura tu. Okay. Nitakuja.
Lakini
Hata umefanya vizuri ukakuwa customer.
so by the way nimekuwa customer, so nimepromote business. Si ni ile tu ati nakuja na hakuna kitu nafanya.
Ni kweli.
So unaona lazima ni promote biashara ya wenyewe, nisikuje kuiharibu tu.
Hapo ni kweli. Ni kweli.
So alafu huwa nasikiza hoja zako mingi na huwa nazipenda kama tu pia msikilizaji mwingine. Na kuna hoja sana, hebu niulize.
Yeah.
Kuna hii hoja especially kama mtoto tuseme amekosa.
Yeah.
Hoja yako huwa iko, yani umekasirika sana ama hautakangi pahali yani pa kurekebisha.
Unajua watoto huwa tunasema mti ukiwa mdogo unyoroshe wakati uko mdogo. Ikiwa kubwa huwezi nyorosha. Kwa hivyo wakati mtoto anakosea huwa anarekebishwa wakati ako mdogo.
Yes.
Juu akishakuwa mkubwa kuna siku utamrekebisha akiwa mkubwa. Rekebisha wakati ako mdogo. Akikosea charaza yeye na umuonyeshe umekosea hii, hiki na hiki.
Okay.
Na yeye pia ataelewa.
Okay. Najua juu mi huwa nasikiza Peter Githina akisikia huyu mtoto alikosa, nasikia huyu Peter Githina kama angekuwa karibu labda angemnyorosha huyu. Especially mwenye anakosea mzazi.
Si ndio? Juu usipofanya hivyo wakati atakuja kuwa mkubwa hivi atakuwa anakosea raia na atakuja kufundishwa na ulimwengu.
Na kumcontrol labda itakuwa shida eh. Okay. So mi nimefurahia sana venye nimekuhoji kidogo hiyo conversation tumekuwa nayo.
Okay.
Hiyo ndo pia nimekuwa nikijaribu nilikuwa by the way, nilikuwa nishaipanga kitambo nikisema wakati nitapata Peter Githina lazima tutagoteana kidogo Na nimuulize mambo mawili matatu. Nimwambie pia mimi apart from kuwa fan wa kenye huwa tunasikiza wote, mimi pia ni fan wako.
Ni kweli, asante sana.
Nasikia napenda venye huwa tu mnachangia hoja. Unaona? Huwa mna represent hoja za watu wengi na huwa tunafurahia, si unaona?
Asante.
So kuna apart from that, so sahi tunaweza ingia kwa mambo yenye yanaendelea sahi. Juu wewe unachangia zote.
Ya siasa, ya siasa.
That's why mi pia lazima tu ningekuuliza hii, singeacha. Juu huwa iko kwa public, at the end of the day huwa ushasema.
Ni kweli.
So kwa mambo na siasa sahi, already mi nimesikia ukiendorse Azimio.
Eh, Azimio.
Huko ndo huko ama kunaendaje?
Hapo ni mahali niko.
Eh, na mbona huwa una support hivyo?
Unajua vile na support ya Azimio huwa naangalia, naona kwanza huyu kiongozi wa Azimio, huyu baba, yani Raila Amolo Odinga, amepigania hii nchi miaka mingi sana.
Yes. Eh, for real, hata
Nimekuambia nimeingia Nairobi 1993.
Kabla hata mimi sijazaliwa hapo, acha tu niseme.
Na nilikuwa naona vile siasa zilikuwa zinaendelea wakati wa Moi, na huwa alikuwa anapigania haki za wanyonge.
Ah, ni kweli.
Sasa ndio huwa inapenda yeye nione nikimpea kura kama atakuwa kiongozi wetu, nione kama ile kitu alikuwa anapigania ataitimiza ama ni ahadi za uongo uongo.
I hope atatimiza though. So Okay, so juu saa like wewe saa umetangaza publicly.
Ishara tu.
So ungetaka kuambia aje watu wengine, labda kuna mtu huwa ana differ na your point, na especially watu unajua sahi, especially hapa country bus kwenyu unajua kuna watu different.
Ni kweli.
Huwa saa mnazozieta aje kuma make sure hakuna temperature end too high? Juu sahi especially tunataka watu, kila mtu aelewe mwingine. Wewe ukisema ni wa Azimio, tuna respect.
Si ndio?
Mwingine akisema ni wa
Hakuna mambo na mishano. Siasa inakuja na inaisha. Na tunaendelea.
Kwa hivyo ukiongea na jeshi hapa hivi huwa unawaambia watu waelewane Na wasipigane.
Eh, si ndio? Waelewane, si ndio?
So
Siasa ni siasa, tupige siasa, ikishaisha hivyo turudie mambo yetu ya kawaida.
Kaa ni kuwanyoa hapa.
Eh, si ndio?
Uendelee.
Na usikasirike, Siasa sio kukasirika.
wenye wa biashara zingine. Ni kweli. Juu mimi sijaisikia umeingiza pale tunazitanga ma feelings.
Eh, si ndio?
Okay, so ungetaka kuambia aje watu wote in general wenye sahii juu hali ni ya siasa yenyewe hivyo mambo ya watu wapendane nini wasipigane ati juu wewe una support fulani na ati unachukia mwingine juu ana support mwenye wewe usupport, ama mnakosana na mtu mlikuwa mshazoeana, ye ni rafiki yako, au sasa ungetaka kuambia aje?
Ningewaambia mambo ya siasa isifanye watu wakosane. Siasa ni kitu inakujaga na inaenda, na tunabaki wale wale tu tulikuwa na wao. Hakuna watu wengine tunasaidiana na wao isipokuwa hawa watu tuko na wao.
Na Kenya
Kwa hivyo mambo ya siasa itakuja na kiongozi huwa anapeanwa na Mwenyezi Mungu.
Ah, ni kweli.
Tunaweza sema ni fulani, kumbe Mwenyezi Mungu ndiye anajua kiongozi ni nani.
Okay. Sawa, mi nimefurahia kuongea naye sana kwa hii kinyozi chako na nimeona pia uko busy, that's why naona nime create traffic hapa nje. Lakini usijali, that's why nilisema tu wacha nitafute time na ni saa hizi. We usijali ati labda nime interrupt your business, imekuwa ambush, lakini nimefurahia.
Hiyo ni hali ya
Na kinyozi yako naona venye iko busy, lakini si hauofi zile zingine za ati massage ama nini. Yako ni strictly kunyoa.
Yangu ni ile tu ya kawaida ya normal.
Ya wazee, ya wazee Mtu ametulia.
Ya normal, ya. Kabisa.
Na hizi mpya zenye vijana wanaleta leta saa.
Hiyo.
Unajua umezisikia pahali zikiongelewa ati zinaletwa ati labda mtu ananyolewa hapa, kuna wasichana wako hapa sijui wanafanya nini nini nini.
Sana, Kabisa.
Kaa hauogopi ukisikia kuna watu wanakuja na idea kaa hizo?
Siogopi juu unajua kama unajua kutengeneza mtu yule anakuamini atakuja hata kama anasikia kuna zingine huko.
Anakuja tu then juu service zenye unampatia labda anafurahia.
Kabisa.
Okay, so kaa uko hivyo, mi napenda hiyo idea yako pia kabisa, venye the confidence uko nayo, si ati utaharibiwa ati juu kuna twingine tunakuja hivi ati tunachipuka upotee kwa market.
Bora uheshimu kazi yako na uongee na customer vizuri.
Okay. Okay.
Yeah, kabisa.
Yeah, hivyo hivyo ndo pia nashukuru na hiyo nini. Okay, watu wangu, Wanjala Brian hapa na nimefurahia kuongea na legend. Mimi nimekuwa nikisema yeye amekuwa fan wa redio. Nami pia ni fan wa redio, lakini pia mimi ni fan wake at the end of the day. Na kuna venye biashara yake inaendelea hapa, that's why I had to make it, yani to wind up faster faster ndo ni macustomer wazidi kuendelea. So in case of that, ka umewatch na umeenjoy, make sure ume subscribe ndo tuzidi kuendeleza safari. Road to 1K subscribers. Cheers.